Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Karibu tena katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Ninafurahi sana kwamba tunaendelea kuungana kila siku na ninaamini ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yako wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa kibali na neema ambayo amenipa tena leo kuweza kusimama mbele yako, na nikukaribishe basi tuweze kufungua kipindi chetu kwa maombi. Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, ninanyenyekea mbele za uso wako nikisema asante sana Bwana kwa mema na makuu ambayo unaendelea kutenda katika maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya siku mpya ambayo umetujalia tena. Asante Mungu, maana unataka kuzungumza tena na mioyo yetu. Ndipo Bwana tunakuachia nafasi hii, tunakuachia muda huu, tunakuachia Bwana nafasi katika mioyo yetu ili uweze ukasema na maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakemea na kuharibu nguvu zote za shetani ambazo zinaweza zikamdisturb huyu mtazamaji wangu, ambazo zinaweza zikamfanya asielewe neno lako. Katika jina la Yesu zisiwe na nafasi, na wewe Roho Mtakatifu ukatawale mahali popote anapopatikana. Mungu ukamtembelee muda huu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Siku ya leo Bwana ametupa ujumbe mzuri sana ambao unasema kujitunza. Kujitunza. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Marko mlango wa 12 mstari wa 30 na ule wa 31. Marko 12 mstari wa 30 na ule wa 31, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Amen. Soma tena katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 10 mstari wake wa 10. Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Kujitunza. Kujitunza. Unajua Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, Biblia inaongelea vitu vitatu tu. Inaongelea mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Biblia inaongelea mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Na kitu cha tatu, Biblia inaongelea mahusiano kati ya mwanadamu au mtu na yeye mwenyewe. Na jambo ambalo ni kubwa sana na msingi sana ambalo huwa tunajisahau kwamba tunaangalia mahusiano kati ya watu na watu, tunaangalia mahusiano kati ya mtu na Mungu, ni jambo nzuri sana. Lakini mara nyingi tunasahau mahusiano kati ya mtu mwenyewe na yeye mwenyewe. Yaani mahusiano kati yangu na mimi mwenyewe, mahusiano kati yako na wewe mwenyewe hapo unayenitazama. Bwana asifiwe. Leo ninatamani ya kwamba nikuongelee wewe, yaani nisiongelee mtu mwingine, nisiongelee kwamba ukue hivi na wazazi au utembee hivi duniani, uwe hivi kazini, uwe hivi na mke wako au na mume wako, uwe hivi na mtoto wako. Nataka kwa nguvu na kwa neema ambayo Bwana ameachilia leo nikuongelee wewe, utafanya nini kwa ajili yako mwenyewe, na uwe tayari kabisa, maana kuna jambo ambalo Mungu anataka aseme na wewe. Nataka nikuulize swali kwamba kati ya kwenye ratiba zako zote za siku au za wiki au za mwezi au za mwaka mzima, kwamba wewe uko sehemu gani? Yaani unajipa nafasi gani kwenye ratiba zako? Inawezekana unafanya vitu kwa ajili ya watu. Unaweza kama mzazi unafanya vitu kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya familia, unatumika sana kwa ajili kabisa uhakikishe kwamba familia yako inahudumiwa vizuri na unatekeleza majukumu yako ambayo umepewa na Mungu. Lakini sasa nataka nikuulize, unajifanyia nini wewe mwenyewe?
Unaweza ukasema kwamba mbona mimi nashughulikia wengine, mbona nafanyia watu wengine, nawatumikia watu wengine, mbona napambana kwa ajili ya watu wengine, lakini hakuna ambaye ananiangalia mimi, hakuna ambaye ananitumikia mimi. Inawezekana kabisa, hasa kwa wababa, sababu Biblia inasema baba wewe ni kichwa cha nyumba. Kwa hiyo wewe ndio na majukumu yote ya familia kabisa, kama vile neno la Bwana linavyosema. Unajumuika, unawajibika vizuri sana. Lakini unajiuliza sasa, mbona vyote nafanya? Nani anafanya pia kwa ajili yangu? Lakini nataka nijibu kwa nafasi yako kwamba hakuna ambaye atafanya kwa ajili yako. Ni wewe mwenyewe unatakiwa ufanye kwa ajili yako. Bwana Yesu wakati anatoa amri, anaambia wanafunzi wake, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na kwa akili. Yaani wewe mzima umpende Mungu. Ni agizo, ni amri, sio ombi. Mpende Mungu. Lakini ya pili anasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Na mimi nataka nikazie hapo ambapo anasema mpende jirani yako, lakini hapo anasema kama nafsi yako. Umpende yule jirani yako kama unavyojipenda wewe kwanza. Hautasema kwamba unampenda mtu wakati wewe mwenyewe haujipendi. Hautaweza kuheshimu mtu wakati wewe mwenyewe inawezekana hata haujiheshimu. Hautaweza kuhudumia mtu vizuri wakati wewe mwenyewe haujajihudumia. Yaani kila kitu chochote, ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani unavyojipenda wewe, unavyojitunza wewe, unavyojiheshimu wewe, unavyojigharamikia wewe, ndipo unaweza kufanya kwa ajili ya mwingine. Mtu anatoa kile alicho nacho. Yaani kile ulicho nacho ndio unampa mwingine. Huwezi kumpa mtu kitu ambacho huna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama hauna upendo kwa ajili yako mwenyewe, hata huyo jirani yako unamdanganya yule mchumba wako na kupenda na nini, ni uongo tu. Wewe kwanza ujipende, ndipo utapenda mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipenda sasa, utajua namna ya kutunza. Ukipenda utajua namna ya kugharamikia. Ukipenda utajua sasa namna gani unaweza kuendeleza huo upendo. Kwamba ninahitaji kufanya mazoezi, lakini haujachukua ile hatua ya kuanza. Unasema kwamba uko busy sana na kazi, uko busy sana na kushughulikia familia. Kwa hiyo haujapata muda. Unahitaji kufanya mazoezi, lakini haujapata muda wa kufanya ile zoezi. Na kumbuka kwamba zoezi wa mwili ni kwa ajili ya afya njema ya mwili wako. Sasa haupati muda wa kufanya ile zoezi kwa ajili ya afya yako. Itakuwaje kuweza kumwambia mwenzako kwamba afanye zoezi kwa ajili ya afya yake? Unaweza ukasema siku za weekend natamani siku niwe napata muda wa kupumzika, niende hata beach, niende hata sehemu ni relax, ni refresh akili, ni refresh mind. Unahitaji na ni haki yako. Lakini unajikuta weekend mwaka umeisha, hakuna hata siku moja ambao umejipa muda kwamba uende kwanza sehemu, uende uwe mbali na maeneo yako ya kawaida na uweze kurefresh akili yako, upate hata idea mpya. Unahitaji, lakini haufanyi hatua ili upate vile vitu ambavyo unahitaji. Nikwambia kwamba ni vigumu kuvifanyia hata mwingine au kumuhimiza au kumhamasisha mtu mwingine kwamba aweze kuvifanya. Siku ya leo ndugu yangu, nataka ya kwamba Mungu akusaidie na akuwezeshe ili kwamba uweze kujua namna ya kujitunza. Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Kristo, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako, yaani hiyo mikono yako ni sehemu ya hekalu la Roho Mtakatifu. Miguu yako ni sehemu ya mwili wa Kristo. Yaani mwili wako kwa ujumla Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kitu ambacho ni hekalu la Roho Mtakatifu, mahali ambapo Bwana anakaa, mahali ambapo uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yako, usipoweza kupatunza, ujue ya kwamba yani hata kama umesema umeokoka, nina mashaka sana na wokovu wako. Ndio maana nataka kuongea na mtu ambaye unasema umeokoka, lakini bado matendo yako au maisha yako hayajaonyesha kwamba umeokoka. Hata mivalio yako, mavazi yako, wewe inawezekana ni dada, mivalio yako unavovaa, unaacha mwili wako wazi, unaacha miguu yako wazi, hauvae manguo ya heshima, unaacha, yani unajiachia tu kwamba wewe basi sababu tuko mjini, unawezekana unajua kizungu pia ni shida sana. Kwa hiyo unavaa, haujisitiri mwili wako kwamba ni hekalu la Kristo. Nikwambie, unaweza ukafikiri umeoga, umepiga perfume, ume make up, umefanya nini, lakini kama haujajua mavazi hata ya kuvaa, hujajua namna ya kujitunza, hujajua namna ya kutunza huo mwili ambalo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jua kujitunza mwili wako, maana sio wa kwako, sio ya kwako, lakini Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe ndio mwenye huo mwili. Na Yesu mwili wako hawezi, yani hawezi, Yesu Roho Mtakatifu hawezi kaa kwenye mwili ambao yani unaachia hivi uchi uchi mbele za watu, yani unatembea hauvai nguo za kujiheshimu. Kama umeokoka dada yangu unayenitazama, jua kutambua nguo ambazo unatakiwa uvae, ambazo zinakuheshimisha, ambazo zinatunza ushuhuda wako mbele za watu, na hata Mungu mwenyewe ashuhudia kwamba kwa mavalio yako unajitunza mwili wako. Kuna wanaume wengine yani wanawazaga kwamba yani kujitunza sio wanaume tu, lakini watu wengine wanaweza kafikiri kwamba kujitunza ni uchoyo, yani kama ni kiburi. Nataka nikwambie sio kiburi wala sio uchoyo, lakini ni hekima. Sababu ukijua kujitunza ndipo utajua kutunza mtu mwingine. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua shetani, katika kitabu cha Yohana hapa, shetani kazi yake anakuja kuiba. Ni jambo la pili ambalo shetani anakuja kufanya kwenye maisha ya mtu. Shetani mwizi anakuja kuharibu, mwizi anakuja kuua. Lakini Yesu amesema, nimekuja ili muwe na uzima na ili muwe nao tele. Uzima ambao Yesu amekuja kuachilia ni ili kwanza uwe na afya njema, uwe msafi wa mwili na roho, uwe uishi maisha ambayo yani unarizika na maisha, una relax na maisha, sio unaishiishi kama vile yani unasubiri kifo. Relax ndugu yangu, nakwambia tena relax. Jitunze mwili wako. Unafanya kazi kwa ajili ya nini? Biblia inasema Mungu wakati anamwadhibu Adamu akamwambia kwamba kwa jasho lako utakula. Ina maana unavyoenda kufanya kazi usiku na mchana, unapoamka asubuhi sana kufanya kazi, jambo la kwanza ni ili uule, ili upate chakula. Sasa utaona mtu mwingine hata kula kwake ni kwa shida. Mtu ana pesa, sio kwamba hana uwezo, ana pesa nyingi, anafanya kazi sana, lakini ukiona namna anavyokula, jamani, ni huzuni sana. Sasa wewe mwenyewe ukishindwa kula vizuri, utaweza kumpa mwingine chakula kwamba ale vizuri kweli? Wewe mwenyewe yani unavovaa tu ovyo, una pesa, una uwezo wa kuvaa vizuri. Kuvaa vizuri sio kwamba ni kuvaa nguo za bei ghali au hapana, ni kwamba tu umejua kwamba kuvaa nguo iliyo safi, onekana msafi mbele za watu, oga mwili wako, sio unatembea tembea barabarani unanuka nuka jasho, hujua hata yani kujitunza tu kwamba usafi wa mwili wako mwenyewe. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima ujue kutunza huo mwili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jitunze ndugu yangu mpendwa. Kumbuka shetani kazi yake anakuja kuharibu, anakuja kuiba, anakuja kuua. Shetani anaweza kakushawishi, anakuambia kwamba ni nini hiyo, ni nini hiyo. Mungu alivyoumba mwanadamu, alivyomweka mwanadamu duniani, alimuweka ili afurahi. Mungu aliweka mwanadamu duniani ili atawale, amiliki, aongoze kila kitu. Sasa wewe vitu vitakuongoza namna gani? Vitakumiliki namna gani wakati Mungu amesema ya kwamba wewe amekupa hiyo nafasi ya kutawala, ya kumiliki, ya kuongoza? Wewe sasa vitu vinaanza kukuongoza, mali zinakuongoza, pesa zinakuongoza. Wewe sio tena kiongozi wa hivyo vitu ambavyo Mungu ameachilia kwa ajili yako. Mungu akusaidie siku ya leo ujue kujitunza, utunze mwili wako, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mara nyingine Shetani kazi yake ni kuja kuhukumu, ni mshtaki wetu. Anatushtaki yeye, anapenda tu akueleweshe kwamba wewe ni mtenda dhambi, haufai mbele za Mungu. Lakini sikia, Yesu pale msalabani ameshalipa deni. Amesema yote yamekwisha. Usiwe kama umeshaamini Yesu, umeshampokea, amini ya kwamba umeshasamehewa dhambi zako zote. Acha kujihukumu, tembea na ujasiri, tembea ukijiamini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Amesema mwenyewe kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, tembea kwa ujasiri, tembea kifua mbele ya kwamba hakuna tena laana juu yako, hakuna laana. Yani usikuwe na kubali kubali mahubiri yoyote wanakuambia huko kwenye laana ya ukoo ya nini, nataka kama ungali wewe umeshaokolewa kwa damu ya Yesu, ameshalipa gharama yote kwa ajili yako. Acha kujilaumu, acha kujihukumu. Wewe ni jitunze mwili wako, jitunze nafsi yako, maana Yesu ameshakufia, ameshatoa damu yake ya thamani, ameacha mbingu, ameacha enzi kwa ajili yako. Sasa wewe bado unaendelea kujihukumu, unashindwa hata kujitunza. Ninamwomba Mungu leo akusaidie uweze kuchukua hatua. Unaweza ukajiona kwamba yani wewe ni vumbi tu, ni mavumbi, ulitoka kwenye mavumbi na utarudi. Ni kweli, lakini Yesu mwenyewe amesema hapa duniani mtabarikiwa, mtafanikiwa maradufu, na mbinguni ni uzima wa milele. Hiyo maradufu unatakiwa mwenyewe ujipe. Watu wanasemaga raha jipe mwenyewe. Usisubiri kwamba mtu mwingine atakupa raha. Usisubiri kwamba kuna mtu ambaye atakupa kicheko. Wewe mwenyewe tafuta namna ya kujifurahisha, ya kufurahisha nafsi yako. Na Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Yaani hautatafutia furaha yako baa, hautatafutia furaha yako uko ama wapi. Tafuta furaha katika Bwana na utaona maisha yako yatakuwa yenye kicheko kila itwapo leo. Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, na ujue namna ya kujitunza na kutunza mwili wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Acha nikuombee. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno ambalo umesema na sisi siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye Bwana ninaamini ya kwamba umesema na moyo wake. Ninaomba sasa Bwana uweze kumsaidia katika kutekeleza neno lako Bwana. Roho Mtakatifu umwezeshe. Kuanzia leo inawezekana alijiona kwamba sio ya thamani, inawezekana alijiona hafai, lakini Bwana wewe umesha kulipa gharama msalabani kwa ajili yake. Acha sasa aweze kutambua na aelewe ya kwamba Roho Mtakatifu mwili wake ni hekalu lako, na aweze kutunza huo mwili kwa ajili ya utukufu wako. Ninaombea wote ambao Bwana wako bado kwenye dhambi, ninaomba ukutane na maisha yao, uwaokoe na uwatoe kwenye laana ya dhambi. Ukakutane na maisha yao Bwana, kama ulivyokutana na mimi, kama ulivyokutana na Paulo, kama ulivyokutana na wengi Bwana, kutana na maisha ya ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo. Heshima na utukufu ni vyako milele hata milele. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.